Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wakati umefika kwa kuwa na watumishi wenye weledi wa kutosha kwenye halmashauri zote nchini, na pia hazitakiwi kuwa pango la wezi, wazembe au jalala la kutupa wabadhilifu walioshindikana kwingineko. Aidha, Waziri Mkuu amesema serikali za mitaa na halmashauri zote nchini zinatakiwa zianze kujitathmini na kujipanga vizuri zaidi kuona ni kwa namna gani zitakuwa chachu ya maendeleo ya viwanda vinavyotarajiwa.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo wakati akifungua kikao cha Baraza la Mashauriano RCC mkoani Dodoma, ambapo amesema kikao ni chombo muhimu na endapo kitatumika vizuri kitaweza kusaidia kusukuma maendeleo ya mkoa na kupunguza migogoro kwenye halmashauri. Amesema serikali itaendelea kuongeza kiwango cha ruzuku kwa halmashauri zote nchini kwa kadiri ya uwezo utakavyoruhusu na kusisitiza kwamba fedha hizo lazima zisimamiwe vizuri na zielekezwe kwenye miradi ya maendeleo inayowagusa wananchi.
Ndugu wajumbe, wakati sasa umefika wa kuwa na watumishi wenye weledi wa kutosha kwenye halmashauri, na kikao hiki kitaendelea pia kusisitiza uwepo wa maadili katika utendaji wetu wa shughuli za kila siku. Halmashauri hazitakiwi kuwa na pango la wezi na wazembe au jalala la kutupa wabadhirifu walioshindikana kwingineko.
Waziri Mkuu amesema vyanzo vingi vya mapato vya serikali vinapatikana kwenye halmashauri, huku changamoto kubwa ikiwa ni kulegalega kwa halmashauri nyingi katika ukusanyaji wa mapato ya kodi na yasiyo ya kodi, jambo linalozorotesha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Kwa upande wa serikali, tutaendelea kuongeza kiwango cha ruzuku kwa halmashauri zote nchini kwa kadiri uwezo wa serikali utakavyokuwa unaruhusu na kadiri ya mipango ya wilaya zetu inayotakiwa itekelezwe kwenye halmashauri zetu. Aidha, endapo itabainika kwamba kuna baadhi ya sheria zinazokwamisha utendaji katika mamlaka ya serikali za mitaa, hatutasita kuzifanyia mapitio na hatimaye kuzibadili ili ziendane na azma yetu ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.